Nimeongea hata na viongozi wengine kabisa wa CCM, hata tumemwona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amesema jamani, tusifanyiane hivi. Yeye mwenyewe katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini yule aliyefanya kazi ameteuliwa na serikali ya chama chake, hakumlaani.
Akiwa kwenye mkutano wa hadhara
Ungeona Sugu alivyoumizwa. Wewe kweli unaweza ukawanyanyasa watu waliouawa, waliopigwa marisasi kama kina Tundu Lissu, na mpaka leo hakuna aliyekamatwa kwa kumpiga risasi. Nchi inakoelekea ni kubaya, ni kubaya kwa kweli. Kwa sababu tunapoacha kuheshimu uhai wa mtu, haki ya uhai wa mtu, tunapoacha kuiheshimu. Tumeona listi ya watu waliopotea juzi, listi ndefu, watu sijui zaidi ya 60.
ile ilitolewa na TLS.
Ndio. Watu wamepotea. Beni Saanane yuko wapi? Hatupewi jibu lolote. Kijana yule aliyekamatwa huko sijui Katavi,
Sativa.
Hatuoni mtu anayewajibishwa. Wakati tunaambiwa ametolewa nyumbani kwao akaenda mahali fulani, huko alikoenda wale kwa nini wasiwe na majibu, huyu kijana alifikaje Katavi? Hatuoni ikichukuliwa hatua. Sasa tunajiuliza nchi tunaelekea wapi? Na unyama huu umeanza baada ya 2015. Sasa tunaelekea wapi? Wakati tunapigania uhuru watu wa kupotezwa walikimbia nchi, kina Kambona, kina nani, kina nani. Lakini Tanzania sasa hivi watu kupotea. Vijana wanaona kweli nchi yao, kwa sababu akiongea tu tofauti, yule kijana aliyechoma picha ya rais tunaambiwa naye haonekani, sijui ni kweli au si kweli. Lakini angalia yule kijana aliyechoma picha ya rais alivyochangiwa. Na wewe ukiwa kiongozi wa umma, na sidhani kama rais amesema yule kijana awekwe ndani, ni kwa amevunja sheria kadiri ya wale walioamua. Lakini kila mtu katika, ukiwa public figure unaambiwa wewe ukiwa public figure ni kama mcheza mziki, umesimama kwenye stage juu, mtu anaweza akakuangalia anavyotaka kwa engo yoyote. Kwa kiongozi wa umma unakuwa tayari kwa lolote, na watu wanaelewa kwamba kiongozi wa umma lazima awe tayari kuwa criticized. Kijana hariziki kwamba hana ajira, anateseka. Anayetoa ajira ni nani? Kwa akili zake na kuelewa wake, labda yeye ameona ni rahisi. Tumeona nchi za Marekani, mbona wanachoma picha, wanachoma bendera, wanafanya nini? Sio vitu vizuri. Na sisi viongozi wa dini ndio tunapiga vita. Nasema acheni matendo haya, ongea, usifanye tendo hili linatoa picha mbaya. Lakini bado ku criticize au kuisema serikali sio kosa, kwa sababu kama inatenda tofauti na ulivyotaka lazima uiambie kwa lugha unayoona inafaa na inaruhusiwa kisheria. Sasa yule kijana leo tunapoambiwa naye hayupo, mtoto mdogo kama yule miaka sijui 25 sijui 20 ngapi, unajua hizi nchi tunaenda wapi? Kama amekosa simchukue taratibu zingine tena. Kama mlitaka kumweka ndani, angalia watu waliomchangia yule mtoto. Ndani ya masaa hela zote zimepatikana. Serikali inapaswa kujiuliza, tunavyoenda tabia yetu si nzuri. Watazimazima kipindi fulani, lakini kuna kipindi hawatazima. Hilo linakuja.